Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nitazungumzia utawala bora kama wenzangu walivyosema. CAG mara nyingi alikuwa akitoa ripoti na ripoti zake nyingi sana zimeeleza ubadhirifu wa mali uliofanywa na serikali ya CCM. Ninachotaka kushangaa, kuna msemaji aliyepita amezungumzia habari ya chama cha CHADEMA, lakini nikaona huyu mwenzangu labda hajasoma kitabu chote. Ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wamechukua pesa za watu ambao walitakiwa walipe pension kwa cheki namba 156,424 wakazitumia vibaya mpaka CAG anakagua hesabu mwezi wa pili hizo pesa hazijarudishwa. Anazungumzia tujitoe boriti kwenye jicho letu. Huwezi kuwa nyoka ukazaa mjusi. Ili wewe uweze kuwa safi pia lazima uzae mtoto safi. Makosa ni ya CCM, sio ya CHADEMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia utawala bora, wewe kama kweli ni chama tawala na uko vizuri na unafanya kazi sawasawa sawasawa na ilani ya chama chako, kwa nini unatumia nguvu ya kuzuia upinzani ambao tayari ulipita kihalali na uliusaini na ukakubalika? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwa mzazi watoto wawili wanagombana, mmoja umemshika mkono alafu unajiita wewe ni mshindi. Hiyo si kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupewe uwanja sawa, twende viwanjani na sisi tukazungumze, tuone zile kule milioni 6 feki mlizotupa kama hatujawapiga 20 na 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye wizara sasa, maana nilikuwa na mimi kidogo najibu ndugu yangu aliyezungumza. Soko la Kariakoo lilijengwa kwa makusudi ya kusaidia wakulima na kuuza vifaa na pembejeo kwa ajili ya wananchi. Ninajua ni miaka mingi imepita soko lile kuwa pale, lakini tuna mikoa inayozalisha mazao mengi nyanda za juu kusini. Huu ni wakati sasa mngejenga masoko hayo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Na mimi ninashauri mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao uko katikati, una mazao mengi sana. Tunashauri mtupatie masoko ya kimataifa yanayoweza kusaidia wanawake ambao wanalima kwa nguvu zao zote waweze kupata masoko. Tumejiunga na Afrika Mashariki, lakini cha kushangaza wenzetu wa Kenya, Waganda wanakuja hadi vijijini kununua maparachichi bila utaratibu unaokubalika. Lakini tukiwa na masoko haya tunaweza tukafanya kazi nzuri na tukasaidia uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumzia habari ya masoko hayo hayo. Leo hii Mheshimiwa Jafo, Tunduma mmefunga masoko. Sijaelewa mnaposema nyinyi mnatetea wanyonge. Mmepoteza hela ngapi kwa siku ya leo kufunga soko la Tunduma? Na sijajua ni kwa nini tunawaachia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanaamua mambo bila kutumia utaratibu na professionalism. Mimi ninashauri wewe ukiwa kama kiongozi wa hiyo wizara, tunaomba soko la Tunduma lifunguliwe. Tumedaiwa madeni mengi kwa sababu mwisho wa siku wafanyabiashara wamesema wanatupeleka mahakamani. Ni nani atalipa hizo pesa? Halmashauri hii imeifungia madiwani, kazi haziendi, kisa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Mimi ndipo naposhangaa huu utawala bora, mzee Mkuchika. Na ninaomba nyinyi wazee ambao bado mpo na mko kwenye system, shaulini serikali ifanye kazi sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija upande wa mikopo, ilitengwa bilioni 61 kwa ajili ya wanawake na vijana, lakini ni bilioni 15 ndio zilizotumika. Idadi ya wanawake ni wengi, lakini pesa zilizotoka ni kidogo. Tunaomba muachilie vyanzo vya mapato kwenye halmashauri ili tuweze kukusanya pesa nyingi na kusaidia wanawake na vijana kwa ajili ya ahadi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, ugawaji wa mikopo hii unaenda kiitikadi.
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.